Ahlan wa sahlan, natumai muwazima kama ngarange za mivule. Leo nilipokuwa nasikiza hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta akimkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nilipigwa na mshangao, manake yeye mwenyewe anakiri kwamba lugha ya Kiswahili ni kigezo muhimu, ni kiungo muhimu cha kuwapatanisha raia wa nchi za jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki. Ila alikuwa anazungumza kwa Kiingereza. Alikuwa anazisuta nchi za Ulaya kwamba wao hutumia Kijerumani, Kifaransa, Kibelgiji na lugha nyinginezo, ila hata rais wa DRC alipozungumza alitumia Kifaransa na Wakenya wengi wakawa sasa ndo hawaelewi, manake Kifaransa si lingua franca ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo ni kinaya kuona rais anasifia kwamba Kiswahili kiwe kiungo muhimu cha kuwapatanisha raia wa nchi hizo zote ambazo ni muungano wa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Southern Sudan na sasa DRC. Nadhani anahubiri hiki lakini anamaanisha kingine. Kwa hivyo ningeomba taasisi zote ambazo zinashughulika na kuimarisha lugha ya Kiswahili ziwajibike, ili hotuba kama hizo ambazo zinakisifia Kiswahili zisitolewe kwa lugha nyingineo, ili raia wote wa Afrika Mashariki, ukifika huko Tanzania Kigoma, ukifika huko Kivu, ukifika maeneo ya DRC, Lubumbashi, Kinshasa, ukienda Uganda Uhuru, ukienda mahali penginepo unaweza kuzungumza Kiswahili bila kuwa na mushkil. Kwa hivyo naomba kwamba tuwajibike kutumia, kukitunza na kuimarisha taasisi zote ambazo zinastahili kuweka misingi bora ya matumizi ya lugha ya Kiswahili, na viongozi wengi wawe wakitoa hotuba kwa Kiswahili, maanake raia wengi wanakifahamu ama wanakielewa Kiswahili, japo ni Kiswahili tu cha kawaida, si lazima mtu atumie msamiati mgumu, si lazima. Kwa hivyo wakati mwingine Rais Uhuru Kenyatta, unapokisifia Kiswahili basi kizungumze, usitumie Kiingereza na huku unasema kwamba Kiswahili ndo kigezo muhimu cha kuwapatanisha raia wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hiyo ndio kauli yangu. Sitaki mapepe.